I want to thank God
Cha kuweza kufika siku ya leo.
for being here today.
Ninaomba hiyo siko katika nani nafasi ya kusikia hiyo sauti kidogo, naomba tulie kidogo, piga kinanda. Piga kinanda, usipige piga. Ujumbe huu nataka tamani usikike. Bwana asifiwe sana. Inaniondoa kwenye system. Mungu akubariki sana kwa kufika katika ibada ya leo.
May God bless you for being here.
Kuna mambo ambayo nataka ni address kwa kanisa
There are issues I want to address them,
ambayo yanaendelea kwa kipindi kama hiki.
which are going on in this season.
Nimesikia kuyataja
I had to speak them
kwa sababu ndiyo yanaendelea kwa sasa hivi.
because they are the one who are going through now.
Tunajua sasa hivi mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi
We know this is the year of selection.
na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea.
There are many things that are going through.
Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa habari ya uchaguzi.
There are many things that are going through.
Nadhani umesikia matamko mbalimbali yakitamkwa huku na huku.
You have heard a lot of announcements.
Watumishi wengi wa Mungu wamekuwa wakizungumza sana kwa habari ya uchaguzi wa mwaka huu 2025.
Many servants of God are saying about the selection.
Lakini nimesikia kusema jambo hili
But I want to say something
ili kusaidia kanisa liweze kukaa katika mstari.
to help the church.
Sio kila sauti unayosikia ni sauti kutoka kwa Mungu.
It's not every voice is from God.
Sio watumishi wanaosimama kutangaza kwa habari ya uchaguzi huu ni sauti kutoka kwa Mungu.
It's not every servant who is speaking about his selection is the voice from God.
Kuna wengine wanatumia hii nafasi ya uchaguzi kama upepo wa kujitangaza kihuduma.
There are others are using this opportunity as the opportunity to advertise themselves.
Kwa hiyo wanatumia hii nafasi ili waweze kuwahadaa watu na kuwavuta watu.
They are advertising themselves to lie to you.
Biblia inasema katika Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza,
The Bible says in Romans chapter 13 verse 1,
kila mtu na atii mamlaka iliyo juu,
everybody should respect the authority,
kwa maana hakuna mamlaka isipokuwa kutoka kwa Mungu,
because there is no authority which is not coming from God,
na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
and the one which is commanded by God.
Maana ya kauli hii
The meaning of this word
ina maana mamlaka yoyote inayotawala au kuwa juu ya watu,
means every authority above people,
iwe serikali, iwe viongozi
whether it's government, whether it's leaders,
au mamlaka ya kijamii,
or any social authority, religious authority,
kidini, imekubaliwa na kuruhusiwa na Mungu
is being allowed by God
kuwa katika nafasi hiyo,
to be in that position.
hata kama si kila mamlaka inamtumikia Mungu moja kwa moja
Even if it's not every authority serve God direct
au kwa haki.
or by justice,
Sasa unaweza ukaona mambo yanaendelea sasa hivi ukabaki kutukana viongozi,
you can see what is going through and you blame leaders,
kwa sababu Mungu alivyowaruhusu kuingia, Mungu ana makusudi maalum kwa ajili ya watu wake.
because when God allowed them to be there, He has a purpose.
Unapotukana viongozi, maana yake unamtukana nani? Mungu.
When you speak bad to your leaders, you speak bad to God.
Kwa hiyo kanisa, nataka nikwambie usije kuingia kwenye laana ambayo haikuhusu, unafuata mkumbo wa watu wengine.
So I want to tell you, church, don't join them.
Kuna watu wengine wanainuka wanapiga kelele kwa malengo ya kwao ya kisiasa ya baadaye,
There are people who are speaking because of their purpose of political issues,
kwa sababu anataka kugombea,
because they want it to be selected,
anainuka anapiga kelele, na wewe unaingia katika mkumbo, unaanza kutukana viongozi. Hata kama amefanya vibaya,
even if they have done wrong.
Mungu aliyemweka ndio atakayemuondoa.
God who has put them is the one who will remove them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaangalia mfano wa Yesu Kristo.
We look on the example of Jesus.
Pamoja alikuwa na mamlaka makubwa sana.
He had a big authority
Alipokamatwa na Pilato,
when
hakutumia mamlaka yake kushindana na Pilato.
he didn't use his authority to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe cha kufanya ni kuendelea kuomba Mungu atupe viongozi, atuchagulie viongozi, sio kupiga kelele.
What we need to do is to pray to God so that He can give us good leaders.
Kwa hiyo nataka nione kwa washirika wa mahali hapa,
I want to warn you,
usiingie kwenye kelele ambazo hazikuhusu.
don't go through.
Usiingie kwenye ushabiki ambao haukuhusu. Unapoingia kwenye ushabiki ambao haukuhusu, utapotea tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine, wakati Mungu ananipa ujumbe huu akaniambia ya kwamba habari za Daudi. Daudi alikuwa amepakwa mafuta kuwa mfalme na alikuwa anajua ni mfalme wa nani? Wa Israeli. Lakini alimheshimu Sauli mpaka wakati wa Sauli ukaisha. Ulipoisha wakati wa Sauli, ndio Daudi akachukua nini? Haleluya. Sasa shida ya watu ni kweli Mungu katuita, ni kweli Mungu kakuhakikishia kwamba jambo hili si sahihi, unainuka wakati ambao sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuelewe, kila mamlaka iliyo hapa duniani, awe mwenyekiti wa kijiji, awe diwani, awe mbunge, imewekwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye viongozi, viongozi. Hapana. Kila mamlaka imeletwa, imewekwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nimesijapanga kuzungumza, lakini Mungu amenisisitiza wiki nzima nizungumze ujumbe kwa kanisa. Kwa usije ukaingia kwenye mkumbo kugombana na watu, kuzungumza vibaya kwa habari ya serikali, kuzungumza vibaya kwa habari ya viongozi, utakuwa umeingia kwenye shida. Haleluya. Haleluya. Nikuulize swali tu, wangapi sasa hivi wanamkumbuka Magufuli? Mnamkumbuka Magufuli, lakini wangapi kipindi hicho walikuwa wanamchukia Magufuli? Kuna wengine walikuwa wanamchukia Magufuli, ila leo wanamkumbuka kwa sababu ya maneno ya watu kutoka nje. Kwamba huyo bwana dikteta, dikteta. Jamani, kila mamlaka unaona Mungu ameruhusu mtu fulani aingie, maana yake anataka atengeneze wa Tanzania. Haleluya. Yaani kama Mungu, unajua Mungu ni wa wote, anatupenda wote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Si Mungu anatupenda wote? Kama anatupenda wote, anaporuhusu fulani akuongoze, maana yake kuna kitu anataka atengeneze. Haijalishi huyu anatenda haki au hatendi haki. Haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, wewe Mungu amekupa maono kwa habari ya jambo fulani. Unasimamia kampuni yako. Tuashumu kampuni, sio hivyo? Afu akaja mtu anataja yaani wewe una mamlaka pale kwenye kampuni. Wewe ni mkurugenzi. Bwana asifiwe sana. Alafu akaja mtu anayefagia tu kwenye kampuni yako akaanza kunyoshea vidole. Utafanyeje? Unamfukuza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unavyoona zinaendelea hivi, watu wanatafuta kula. Wewe wa chini hapo sio ukaingia kwenye shida ambazo sikuhusu. Ndio maana hutakuja kusikia mtu aliyepotea ni mtu wa juu, wanapotea wale wasioeleweka. Umeelewa? Kwa hiyo usije ukaingia. Haleluya. Heshimu mamlaka. Heshimu. Heshimu popote pale unapoenda. Heshimu nini? Hata kama Mungu amesema mpaka akwambie. Unajua kuna wakati sio kutukana Mungu, ukiona tu wakati umefika. Kuna wakati ulipofika Daudi kuwa mfalme, Sauli alifanyaje? Alikufa. Haleluya. Kwa wakati wako ukifika, Mungu kuna kitu atakiachia kwenye maisha yako, utashangaa umefanyeje, umepata nafasi. Haleluya. Kwa jamani, kelele zilizopo sasa hivi ni watu wanatafuta nafasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu moja nilizungumza na mchungaji hapa nikamwambia, nadhani kwa mwezi wa tatu, nikamwambia mtu fulani, hao wote wanaoinuka kutaja taja, sijui kuna yule ajaye, kuna yule ajaye, kuna mtu ajaye, nikamwambia wanamzungumzia mtu fulani ndio anakuja. Na kweli tunaona sasa hivi huyo mtu sasa hivi ndio kaibuka, kwa sababu anatengeneza mazingira. Ni kweli Mungu alisema naye labda kwa kiongozi wa juu, lakini inawezekana ameibuka kwa kipindi ambacho sio salama. Kwa hiyo kanisa, tusiingie kwenye shida ambayo itakuja kutusumbua. Haleluya. Tusije tukaingia kwenye udini. Sasa hivi naona wanapambana walokole, makanisa yetu yanafungwa, walokole, walokole, mtaingia kwenye dini, nchi itakuwa na shida.
Hapa mlipo hapa kuna wengine wameolewa na Waislamu. Hapa mlipo kuna wengine watoto wao ni Waislamu. Hapa kuna wengine wameajiriwa na nini? Udini ukiingia Tanzania, maisha yanakuwa hakuna maisha. Kila mahali mtakuwa mnagombana. Huu ujumbe nimewambia kanisa, usiingie kwenye nini? Ushabiki usiokuhusu. Haleluya. Endelee kumtafuta Mungu na kuombea amani kwenye nchi. Mungu awabariki sana. Amen. Amina. Unaweza ukae.